Mtazamaji wa Global TV, heri ya mwaka mpya. Mimi naitwa Sasha A, niko nakuletea wewe mpenzi mtazamaji kipindi kingine tena cha Now I'm Here. Na kama kawaida yetu kwenye kipindi hiki huwa tunaongea na wasanii ama watu maarufu mbalimbali watueleze safari yao. Ni ilikuwaje mpaka wakafika hapa walipo, changamoto na nini historia yao ama kilichowasukuma mpaka leo hii tunawajua ama tunawaona katika jamii. Tuko na Yusuph Kaimu ama wengi mnamfahamu kama Pembe, ambaye hapo awali ama mwanzo tulikuwa tunamjua sana akiwa akishughulika na comedy, ambaye yeye katika magwiji ama tuseme waanzilishi wakuu wa comedy alikuwepo yeye pamoja na mwenzie Senga na wengine wengi. Leo tumekuja tumsikilize story yake, changamoto alizopitia na vipi au kitu gani angependa kuwaelimisha ama kuwaambia wale ambao wapo kwenye sanaa sasa ama wale ambao wanatarajia na wao kuingia katika sanaa. Habari yako?
Salama tu za kazi.
Tuambie, mimi Yusuph Kaimu ni mzaliwa wapi, historia yako yani kwa ufupi.
Mimi ni mzaliwa wa Rufiji, sehemu moja inaitwa Kiwanga au Muhoro, tarafa ya Muhoro yani.
Okay.
Lakini kule nimezaliwa tu, nimekuja nikiwa mgongoni, nimekulia Dar es Salaam hii mpaka hatua hii.
Okay. Kwa tumekuwa tukikuona ama tukiongelea wazalishaji wa sanaa ya comedy ama uchekeshaji ni wewe pamoja na Senga akiwemo na Kingwendu. Sasa kabla tunataka tujue maisha yako kabla hatujaanza kukuona katika matelevisheni ukifanya sanaa. Yaani ni nani ambao ulikuwa ukimwangalia unasema kwamba mimi Yusuph nataka nije kuwa kama fulani ama nimzidi kipaji chake cha uchekeshaji ili nije kuleta manufaa katika jamii ya Tanzania?
Mimi kazi ya sanaa nimeianza katika upande wa sanaa za maonyesho ngoma.
Okay.
Nilikuwa nikicheza ngoma tangu muda mrefu sana, miaka 76 huko. Kwa hiyo swala la kuingia kwenye comedy humo kwenye kikundi cha sanaa cha TTC Kibisa,
Okay.
kulikuwa na fani mbalimbali. Kwa hiyo kipindi fulani mwaka 81 ilikuwa hajafika yule comedian ambaye mimi nilikuwa nampenda sana. Wakaniomba, wakaniamuru tuseme, bwana wewe utaingia utacheza kwa sababu wewe utashika nafasi yake kwa sababu ya kuja. Na wewe tuna mchangamfu, tunakuona wewe unaweza uchekeshaji.
Okay.
Nikagomea, lakini wakanilazimisha kwa sababu pale niko kazini, nilikuwa nimeajiriwa DDC.
Okay.
Kwa hiyo ndipo nilipoingia sasa kucheza mchezo ambao nauonaga kila siku ya comedy.
Okay.
Nikaingia nikacheza, wote wakafurahi na washabiki na viongozi wakasema kuanzia leo wewe utacheza ngoma na pia kuwa mchekeshaji. Kuanzia 81 ndo nikaanza sasa na upande wa kuchekesha.
Okay. Tuangalie safari yako ambayo imekufanya mpaka ukaingia katika haya makundi ya sanaa ambayo mpaka ukaja baadaye tunakuona huyu ni anafanya, yani tunakuona katika mafilamu mbalimbali za vichekesho ukiwa unaigiza. Ni kitu gani ama ni nani ambaye alikufanya ukaingia katika makundi hayo?
Haya makundi kuna jamaa tu, au huyu jamaa sasa hivi ashakuwa marehemu tena. Yeye ndio alionishawishi kwamba bwana, kuna sanaa za maonyesho wanafundisha ngoma Amana Club yani Ilala, hiyo 76. Kwa hiyo mimi nikapelekwa kule na wale wakaniambia ni mwepesi sana, kwa sababu nilikuwa nacheza ngoma mitaani tu, ngoma za mtaani za Makonde, Sindimba. Kwa hiyo wakanishawishi ambao twende sasa tukajifundishe ngoma mchanganyiko wa kabila mbalimbali tofauti za Tanzania. Ndipo nilipoenda kujifundisha pale Amana Club.
Tuje tuangalie sasa hivi ambapo umeshatoa filamu nyingi na wengi ambao hata tukiangalia wachekeshaji waliokuja, ina maana wewe ndio mkongwe ambao ulikuwa ukiwaangalia. Tuje tuangalie sasa kazi za sanaa. Ni kitu gani ambacho unakiona sasa hivi kipo ama kilikuwepo zamani ambacho kingeongeza sasa hivi sanaa ingekuwa bora zaidi?
Ni ile zamani ilikuwa mtu anazingatia sawasawa sanaa. Kile kitu cha kuzingatia sanaa ni mtu zamani. Sasa hivi sanaa ni kazi haswa, lakini sasa watu hawafuatilii vizuri. Zamani ilikuwa sanaa tunacheza tu. Baadaye ilikuja kuwa kazi kwa sababu ile ya kuajiriwa, kila unaweza kuajiriwa jeshini wapi wapi. Lakini sasa hivi ni kazi moja kwa moja, sanaa tu. Sasa watu wangechukua yale ya zamani, kitu cha zamani, manake mtu akapo anazingatia sanaa yani kama kazi. Sasa hivi ndio kazi, lakini watu hawazingatii.
Sasa wangechukua ile ya zamani ile, kama we msanii basi ushikilie sanaa. Tamaa, yani kukata tamaa sio maisha. Kwa hiyo mimi sijawahi kukata tamaa kwenye kazi yangu ya sanaa.
Hamna hata changamoto ambayo uliwahi
Changamoto nyingi sana, nyingi kabisa.
unaweza kuzitaja angalau mbili tatu?
Changamoto kwa mfano, inatengenezwa kazi, badala ya kupata sisi wasanii wanapata watu wengine ambao kwa sababu wanaiba ile kazi, wanauza bei za chini kabisa, wanapoteza mapato. Sasa zile kazi mpaka sasa hivi zimefika hatua kampuni nyingi zimekufa. Umeona? Kampuni nyingi zimekufa. Yaani imekuwa hii kazi sasa hivi kama imerudi chini sasa. Umeona? Imerudi chini sasa. Lakini hakuna swala la kukata tamaa.
Sawa.
Kwa sababu ukikata tamaa umekufa.
Kweli. Sasa
Nyingi tu kwenye sanaa, naweza kwenda zamani unakwenda uwanja wa ndege kupokea mgeni. Alafu unakwenda pale, saa ingine hujatia kitu tumboni alafu unatoka hivyo hivyo. Hakuna labda upewe chakula nini.
Sawa.
Baadaye nilikuja na poa soda. Na watu hatukukata tamaa, lakini tulishikilia kwa sababu hii ni kazi yetu, tulisema hii mimi ni kazi yangu. Napenda kazi ya sanaa. Nilikataa kazi nyingine nyingi tu, wazazi walitafutaga kazi. Maana nikafanya kazi sijui wapi, nilisema mimi kazi yangu nataka iwe sanaa tu. Kwa hiyo kama kitu umekipania, huwezi ukakata tamaa. Kukata tamaa ni kitu kibaya sana katika maisha.
Na ni mtu gani ambaye katika safari yako unaweza kusema kwamba mimi Yusuph namshukuru sana fulani?
Mimi kiukweli nilipofika DDC nikawa namshukuru sana jamaa mmoja anaitwa Chege au Shabani Chuma.
Okay.
Yeye alinipa moyo zaidi kabisa. Kundi lilikuwa kubwa la watu karibu 81. Na mimi pale mgeni nikakata tamaa kwamba hivi hapa hakuna vikwazo hapa, nikawa nakata tamaa nataka nirudi nyuma.
Okay.
Lakini huyo jamaa alinipa nguvu, akaniambia wewe tumekuhitaji hapa kwa sababu wewe ni mkali. Ananipa imani nini nini. Kweli nikakaa pale miaka 10. Kwa hiyo ndo alinipa nguvu huyo jamaa Chege.
Okay, sawa sawa. Sasa tukiachana na historia yako na nini kilikufanya uingie kwenye sanaa, tuje kwenye upande wa pili. Ni wengi wanajiuliza ama wakiangalia msanii wanajiuliza hivi kazi ambayo anaifanya fulani inamsaidia nini? Sasa tukija kwa upande wako wewe, katika kazi yako hii ya uchekeshaji na kazi yako hii ya kuigiza, unaweza kutuambia labda mimi Yusuph nimefaidika 1 2 3 kupitia kazi yangu ya sanaa?
Kwanza nimenufaika sehemu ya kulala kama hii, nimenufaika hapo. Nimelea watoto kwa wamekuwa, na mwingine wa mwisho ina maana mwaka huu anaingia form 4.
Okay, sawa.
Mjukuu mpaka nimepata mjukuu, niko ndani ya sanaa, akamaliza form 4 anafanya kazi. Wewe unufaika kwa sababu sio mpaka tuwe na magorofa.
Na ikitokea mwanao anataka kufanya sanaa utamruhusu?
Huwezi ukakataza hisia ya mtu.
Okay, sawa.
Sio kama watu wengine wanasema mimi mwanangu hataki sitaki afanye kazi hii. Kama sasa yeye kishakuwa na talent hiyo utafanyaje?
Sawa sawa. Sasa tuje kwa upande mwingine, tuangalie upande mwingine wa sarafu. Tukiangalia sanaa ya yani niseme kizazi hiki, yani kitu gani ambacho kinakuvutia kwenye sanaa ya kizazi hiki?
Kizazi hichi kinanivutia wabunifu sana.
Sawa.
Watu wabunifu na ile. Wazazi tulivyokuwa kama wao haijatukuta hii. Lakini wao imewakuta hii, na watu wanazidi kuendelea kutafuta elimu. Umeona? Wanafanya mambo makubwa sasa hivi, wabunifu sana.
Pia yani sana sana tuseme kampani yako ilikuwa ni Senga. Yani mlikuwa mkiweka ile tunaitaga ile kapo ya watu wawili, mnafanya vizuri sana.
Na sio ilikuwa ndo hivyo mpaka sasa.
Yeah. Sasa ni kitu gani ambacho kilikuvutia wewe kwa Senga ukasema kwamba mimi nikifanya kazi na huyu basi nitafanya kazi bora kuliko nikifanya kazi na mtu mwingine?
Ile sijasema mimi.
Nauliza, yani hilo ni swali langu mimi.
Yaani Mungu tu, Mungu mwenyewe alituunganisha.
Okay.
Alituunganisha na washabiki walizidi sasa sisi kututia nguvu zaidi. Hata wakituhitaji walihitaji wote.
Mara nyingi sana. Labda mtu kipato chake kidogo hawezi watu wawili, na mara chache asilimia ya wengi tuita wawili. Mikoani kote tunaitwa tukiwa wawili.
Sawa.
Kutokana na kazi zetu moja kwa moja tulivyokuwa Kaole tukaunganishwa moja kwa moja watu na watunzi.
Okay.
Watunzi wakitengeneza wanatengeneza story mimi na Senga. Umeona? Labda tunakorofishana, labda tunapanga dili letu tukiwa wawili hivyo hivyo. Watu wakazoea hiyo hali. Kwa hiyo na sisi tukajisikia furaha sana. Ina maana sasa hivi ukicheza, mimi nikicheza na Senga najisikia raha sana. Neno lote nikiongea najua nitajibiwa.
Sawa.
Halitakwama. Muunganisho utakuwa haraka haraka. Na akiunga na mimi naunga.
Wewe ni Yusuph Kaimu.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilifanya watu ama wewe mwenyewe pia ung'ang'anie jina la Pembe?
Hasa hilo jina, unajua hata kama ukitaka kumpa mtoto jina uangalie vizuri. Majina mengine ukimpa anaweza kumuuma kila wakati. Majina mengine ukimpa mtu mwingine alimtaki, anaweza kuwa akili zake kidogo nati zinalegea legea. Sasa mimi jina langu hili yani kwamba nilivyopewa jina hili nilipewa. Hili jina tangu nimepewa, tangu nimeanza kufanya kazi ya vichekesho, sijashuka hadi leo. Kwa sababu napata biashara, riziki yangu napata tu mpaka leo, nazeeka na kufanya kazi hii mpaka leo. Sijakaa tu mimi hapa sitakiwi sehemu. Kwa hiyo jina nililipenda kwa sababu lina nguvu.
Ni nani ambaye katika tasnia ya sanaa ya uchekeshaji ambaye unampenda sana kuliko wote?
Kiukweli mimi nampenda kuliko wote Senga.
Kwa sababu ni rafiki yako.
Kiukweli kabisa. Na ndio maana unajua kwa nini nasema hivyo, ndio maana yeye mtu mzima kisi mpaka leo atulii Dar es Salaam anaitwa kila mara.
Sawa.
Ina maana kwamba na mimi ananifurahisha kwa sababu tunapokwenda kila wakati kwenye mishughuliko, ina maana kazi yetu bado inatakiwa sana.
Sawa.
Sasa mimi nampenda sio kwa sababu rafiki, na marafiki wengi sana kwenye sanaa. Wengi ni wasanii wenzetu, marafiki zetu wengi.
Aya, swali la mwisho ni naomba unitafsirie neno busara.
Busara. Busara maana yake heshima, upole na unyenyekevu.
Okay. Na unamjuaje mtu mwenye busara?
Mtu mwenye busara utamwona hawezi akapapalika kuongea. Hawezi kujibu swali kama anashuka juu ya mti. Hawezi kuitwa akaitika kama mtu anaporomoka si kwenye mnazi. Mtu mwenye busara unamwona utembeaji, uongeaji, ule mdomo unajua jamaa ana busara sana. Macho, hapa, kipaji cha uso.
Tumepata kumsikia Mzee Yusuf ama Pembe akituelezea historia yake mengi kuhusu sanaa, kuhusu vichekesho, na pia ameongelea kuhusu sanaa ya kizazi hiki na ameongelea ni msanii gani ambaye anampenda kuliko wote. Anyways, heri ya mwaka mpya kwa wewe mtazamaji wa Global TV. Mimi naitwa Sasha A, lakini usikose kuangalia kipindi hiki kila Alhamis saa 4:30 kupitia Global TV Online. Na utajuaje, utapataje update kutoka kwetu? Basi tufollow kupitia Instagram na Facebook @GlobalPublishers, Twitter @GlobalHabari. Vile vile subscribe YouTube channel yetu Global TV Online, na ili uwe wa kwanza kabisa kupata update kutoka kwetu, iwe habari, michezo ama burudani, basi bonyeza alama ya kengele pale pembeni. Na vile vile Tuzo Point inakuja kwao kupitia Vodacom pekee, ambao unaweza kuzipata kwa kupiga nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Zitakusaidia vipi Tuzo Point hizo? Ni kwa kuweza kununua vifurushi ama kupata discount katika bidhaa mbalimbali ambazo zinatumia ama ziko na ushirikiano na Vodacom. Vodacom yajayo yanafurahisha. Mimi naitwa Sasha A na nyuma ya kamera tuko na Kamonga. Until next time.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina stori. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points, kama unavyomuona hapo.
Ndio maana. Keki tena?
Kuna birthday?
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product. Iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.